Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana katibu wa uenezi wa CCM anaitwa Humphrey Polepole ameibuka na kusema kwamba aliyekuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya 4 Edward Lowassa alishindwa kuzuia Babu Seya asifungwe na kudai pia alishindwa kumshawishi Mheshimiwa Jakaya Kikwete ili awatoe watu hao. Polepole amesema hayo baada ya watu kuanza kusema kwamba jambo hilo alilofanya Rais Magufuli kuwatoa Babu Seya na mwanaye Papii Kocha ni jambo ambalo Lowassa aliahidi katika kampeni zake za 2015 kuwa endapo angechaguliwa kuwa rais wa Tanzania angewaachia huru watu hao. Huyo mzee ambaye amezungumzwa kwamba hili lilikuwa ahadi yake kipindi cha kampeni ni mzee ambaye amehudumu kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi ambacho Babu Seya anafungwa. Huyu mzee alikuwa waziri mkuu mwenye nguvu sana. Kama alijua Babu Seya labda hakutendewa haki kwa namna yoyote kwa fikra zake, angeliweza kumshauri rais wake kipindi hicho kwamba huyo mtu hastahili kufungwa, asamehewe, alisema Polepole. Polepole ameendelea kusisitiza kwamba Lowassa alishindwa kuzuia Babu Seya na watoto wake wasifungwe. Kushindwa kuzuia Babu Seya asifungwe, kushindwa mwaka wa kwanza kumshawishi rais wake wasamee Babu Seya, ameshindwa kufanya hivyo kwa miaka mingi iliyopita. Magufuli hakuwa kwenye nafasi ya uongozi kipindi hicho, alikuwa waziri wa kawaida kabisa. Kabla ya tafakuri ya kina ya miaka miwili akaona katika watu ambao wamejirudi huyo anastahili msamaha. Huyo mzee ameibua, nilifanya mimi, huyo mzee aache hizi tabia za kinafiki kizandiki, kwani Watanzania wanataka upinzani unaojenga hoja, alimaliza Polepole. Utakumbuka Babu Seya na mtoto wake Papii Kocha waliachiwa huru katika kifungo cha maisha jela baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwapa msamaha katika siku ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo kila mwaka Disemba 9 zinafanyika sherehe za kumbukumbu hiyo. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.